Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai, amesema kuwa amemwandikia barua Rais wa Bunge la Afrika ili kusitisha uwakilishi wa Stephen Masele katika bunge hilo kutoka Tanzania, ambaye pia ndiye makamu wa rais. Spika amesema hayo leo Mei 16, 2019 bungeni wakati akitoa taarifa mbele ya bunge, ambapo amefunguka kuwa amemsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu na kulidhalilisha taifa. Namnukuu Spika anasema, "Nimwandikia barua Rais wa PAP ya kusitisha uwakilishi wake hadi kamati ya maadili itakapokamilisha uchunguzi wa tuhuma dhidi yake, na hapa kuna kamati mbili zinamsubiri, ikiwemo kamati ya maadili ya bunge na kamati ya maadili ya chama chake." Ndugai ameongeza kuwa Stephen Masele ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya mambo ya hovyo hovyo, ndio maana tumemuita atatufafanulia, huenda yuko sahihi, lakini anafanya mambo ambayo ni hatari kubwa. Amekuwa akichonganisha mihimili miwili na amejisahau sana, amesema Ndugai. Mbunge huyo wa Shinyanga mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa Bunge la Muungano la Afrika Mei 10, 2018.